Ilivyo mila na desturi yetu sisi Wanayanga, inapofika wiki ya mwananchi huwa tunatembelea vituo mbalimbali, na hivi leo tumeanzia hospitali ya mkoa wa Sekou Toure, tumetoa msaada pale. Sasa hivi tuko hapa gereza la Butimba. Tuchukue tu nafasi hii kuwapongeza waratibu wa hii shughuli, wameratibu vizuri wakiongozwa na mwenyekiti wa tawi la Mkolani Mgunda. Tunawapongeza wote ambao wamejitoa kwa kile kiasi. Tumeleta hapa vifaa vya mchezo ili angalau hawa wafungwa wetu wawe wanacheza. Tumewaletea vifaa, jezi pamoja na vitu mbalimbali pamoja na sabuni. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wale ambao wanaguswa na hii jamii, basi bado sisi tuna safari ndefu. Kesho ni siku ya kuchangia damu, tutakuwa katika hospitali ya Bugando. Vile vile Ijumaa ni siku ya dua kama ilivyo sisi ilivyotolewa ratiba kutoka makao makuu. Kwa hiyo Ijumaa tena tutakuwa na ratiba nyingine. Kwa hiyo sisi tu tunaendelea na matukio mbalimbali. Tushukuru kwa uongozi wa tawi la Mkolani.
Naitwa Apolinari Mgunda, ni mwenyekiti wa tawi la Yanga Mkolani. Kwa kweli tulipokea barua ya wenzetu hawa mwezi wa 5 mwaka huu, tukaona tuifanyie kazi kwa kile ambacho walikuwa wamekihitaji. Tumeona tuje tukitoe kwa sababu ni wenzetu na sio kwa ajili yetu tu, hata sisi na sisi ni wafungwa baadaye. Unaweza kusema leo wewe sio mfungwa na wewe ukajikuta huko huko. Kwa hiyo tukaona na sisi tuiwe tuje tutoe angalau kile walichokihitaji. Lakini pamoja na kuhitaji, wahitaji jezi, mipira, filimbi, jezi za waamuzi, vyote hivyo tumevitekeleza, zikiwemo sabuni ambazo walikuwa wakihitaji, lakini tumewiwa, tumeona tuongezee vitu baadhi baadhi kwa kushirikiana na uongozi wa mkoa. Nashukuru sana uongozi wa mkoa kwa sapoti yao. Nashukuru viongozi mbalimbali wa matawi mbalimbali na wananchi wa Yanga Mkolani na wengine hata wa Simba waliweza kuchangia ili tukio. Hili si tukio sio la wanayanga tu, ni tukio hata la wanasimba linawagusa.
Kwa majina yangu naitwa mrakibu mwandamizi wa magereza Moshi Mkeri, ni mkuu wa gereza msaidizi mahali hapa. Kwa ujio huu nimepata faraja kwa niaba ya wafungwa na mahabusu wa gereza kuu Butimba, tumefarijika. Kumbe jamii inatambua kwamba hata hii ni jamii pia, wafungwa na mahabusu walioko ndani ya gereza ni jamii ya mkoa wa Mwanza na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tumefarijika sana kupokea msaada huu wa mipira na vifaa mbalimbali walivyovileta. Mmetambua kwamba wanahitajika kupata msaada kama huu. Kwa hiyo tunashukuru sana. Watacheza mpira humo ndani, kuna uwanja mkubwa tu, wanafanya mazoezi ya viungo. Gerezani sio kwamba wamefungwa kwamba wasipate mahitaji kama haya muhimu. Wanapata mahitaji muhimu, chakula, michezo na mambo mengine wanapata kama kawaida. Kama jamii nzima ya Tanzania, kama kuna ambao watawiwa au wataona kuna umuhimu waweze kutoa msaada, si msaada tu wa mipira bali hata vitu vingi.